Lengo la mashindano haya ni kuibua vipaji, lakini pia ni kuhitimisha sherehe za Wahijiwa ambao huwa zinafanyika kila mwaka. Lakini katika kufanyika kila mwaka hatuondoki hivi hivi. Mshindi wa kwanza anapata zawadi, lakini pia wa pili anapata zawadi, wa tatu anapata zawadi, pia na zile zawadi za kawaida ambazo ni medali pia watapata. Lakini bila kusahau washiriki wote wanapata zawadi, maana ya mpira pamoja na jezi. Kwa hiyo wakishapata hiyo wanapata hamasa na mwisho wa siku wanaonesha vipaji vyao na wanaweza kupata nafasi mbalimbali kwenye timu zingine.
Ni kwa mara ngapi unafanya zoezi hili?
Sasa hii ni mara ya tatu mfululizo, kila mwaka tunafanya, na tumeona ukiwa na mafanikio makubwa, lakini tumeona kila mwaka tuendelee kuboresha zaidi. Mwaka uliopita tulikuwa tunafanya kawaida sana, lakini mwaka huu tumekuja na namna nyingine ambayo kweli vipaji vinaweza kuibuliwa, na ndio maana umeona leo kuna timu ya mkoa ambayo inaratibu mambo haya na pia inaweza kuchukua baadhi ya wale ambao wameonyesha vipaji katika mechi zao.
Kuna umezungumzia juu ya kuhakikisha unakwenda kusajili chama cha soka wilaya.
Ndio.
Mipango yako ikoje?
Mipango yangu ni kuhakikisha kwamba kwa mujibu wa taratibu ambao zipo, kwamba vile vyama ambavyo vitapata sifa vitakuwa vimeshasajiliwa, basi viweze kusababisha kuwepo na chama cha soka katika wilaya yetu ya Ikungi. Maana sasa hivi katika wilaya ya Ikungi hakuna soka. Masharti yanasema kwamba vipatikane vilabu vingapi? 10 visajiliwe. Sasa kupitia mashindano hayo ambayo tayari kuna vilabu 20, tayari kwenye vilabu tawahamasisha wajiunge na chama cha mpira wa mguu ili mwisho wa siku tupate usajili. Kwa hiyo mashindano haya ni kama initiative ambazo zinasaidia tuweze kuondoka katika ile hali tuliyoko, basi tufike katika ligi zile ambazo zinatakiwa kwa mujibu wa usajili. Na washauri ndugu yangu kwamba kwanza mashindano haya wayazingatie, wasichukulie kwamba mashindano ya chifu ni mashindano ya kawaida. Kumbuka kwamba mgeni rasmi alikuwa mwenyekiti wa soka mkoa wa Singida. Kwa hiyo ni ugeni mzito sana. Kwa hiyo wachukulie kwamba ni serious na vijana waoneshe userious ili waweze kutimiza malengo yao. Lakini pia zile timu ambao kwa sababu zimeundwa na makocha, wale makocha wajitume wahakikishe kwamba timu zao zinapata ushindi na mwisho wa siku tupate mashindano yaliyo bora zaidi. Kwa hiyo kwa mantikio tukifanya vizuri hapa basi tutafanya vizuri mbeleni.
Chifu, zawadi za bingwa ni shilingi ngapi na kitu gani?
Zawadi ya bingwa kama nilivyotangulia kusema, pamoja na kwamba kila timu itapata jezi pamoja na mipira, ila zawadi ya bingwa itakuwa ni shilingi milioni 1, na mshindi wa pili atapata 500,000, mshindi wa tatu atapata 200,000.
Asante.